Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama sehemu yetu ya afya yako, ambapo leo tunaangazia homa ya mapafu na vifo vya ghafla ambavyo vinazidi kuongezeka. Nisome ujumbe mmoja hapa. Ni Newton Kagali kutoka Lumakanda Lugari. Ni kweli watu wanafariki kighafla na haijabainika haswa ni kitu gani. Kama hapa jana tumempoteza pasta wa kanisa la PAG. Pole sana kwa msiba uliowafika. Aliamka asubuhi akafanya kazi zake vizuri, mke wake akaenda shambani na watu wengine. Saa 5 mchana anaitwa mzee ameanguka na ameaga. Wengi tunajadili huenda pasta alikuwa na presha na kisukari. Je, ugonjwa huu wa presha umeangamiza watu, una tiba? Nini ambacho kinaweza kusababisha vifo vya ghafla? Ni lazima iwe ni ugonjwa ambao umeathiri mapafu kama pneumonia au kuna kitu kingine?
Asante sana. Ni vizuri mwenye ameuliza swali hilo ameuliza swali la muhimu sana. Tukizungumzia magonjwa ya mapafu, tuseme homa infections kama pneumonia, utapata kwamba nambari kama 5 6 hivi katika sababu za kufa kwa ghafla. Kuna vitu vingine ambavyo they are more common, haswa magonjwa yana affect cardiovascular system. Mojawapo ni pressure. Nitaanzia sana, kwanza kabisa nitazungumzia ugonjwa wa moyo wenyewe. Utapata kwamba mtu ako tu sawa, ako kazi yake, ni mtu mchanga, hana unene wote, hajagonjeka kwa njia yote, lakini kile ambacho hajui, kwa maana hajaenda health check up, ni kwamba roho yake haipigi kwa njia ya kawaida. Ile pattern, mpigo wa moyo haiko sawa, the rhythm is wrong. Imaanisha kwamba wakati wote roho inaweza ikafanya ni kama imesimama. Kwa maana ili roho ipeleke damu lazima ipige kwa njia ambayo ni kawaida. Ikipoteza hiyo rhythm, unaweza poteza maisha yako kwa muda mfupi sana. This is by far the most common cause of sudden death, kwamba roho inapiga kwa njia ambayo haiko sawa. Pili, na kando ya hiyo, ni wakati ambapo mtu anapata ile heart attack. Na heart attack sio wakati nilikuwa shule ya upili nilikuwa nimeambiwa kwamba heart attack ni cardiac arrest. No, hizo ni tofauti. Heart attack ni kwamba kuna sehemu ya roho ambayo haipati oxygen na hiyo sehemu inakufa. Kumaanisha kwamba roho ndio ile pump inapeleka damu kila mahali kwenye mwili. Na ukiwa sehemu ya roho imekufa, basi unaweza pata kwamba haipeleki damu ya kutosha, na inaweza kuja ghafla, na bila shaka mtu anaweza akapoteza maisha yake.
Na nini ambacho kinasababisha kwamba hiyo hewa haingii huleta hilo tatizo?
Ya roho haswa ni kwamba kuna blockage fulani ya blood vessel ambayo ina supply roho. Lakini hata nikisema hivyo, heart attack mara nyingi ambazo tunaziona katika hospitali zetu sio ya kighafla sana. Mara nyingi unapata kwamba unahisi tu uchungu kwa roho, kwa kifua, ambayo hata inaweza endelea kwa siku zaidi ya 5 kabla hujafika hospitali. Lakini kuna zile ambazo zinakuja kwa ghafla, zinaziba zile mishipa kubwa ambazo zina supply roho, na basi mtu anaweza kaaga dunia mara moja. Kuna shida ingine ambayo inaitwa pulmonary embolism. Usijali hiyo neno kubwa. Neno kubwa inasema kwamba kuna ile clot imetengenezeka mali kwa mguu. Hiyo clot inatoka kwenye miguu, inarudi na damu, inakuja inaziba mishipa ya damu ambayo iko katika mapafu ama katika roho. Na hivyo basi inazuia damu kwenda, na mara nyingi kabisa inasababisha kifo. Nini itafanya hii clot ikue? Damu ikisimama damu itaganda. Kwa hivyo chochote ambacho kinafanya damu isimame, kama kwa mfano ukiwa umefanya tu kazi ya kuketi chini bila kufanya mazoezi yote, au umeenda safari ya mbali, ama vitu kama kuvuta sigara kwa muda mrefu, hata kidogo nitazungumzia kidogo tu zile oral contraceptive pills pia zina uhusiano kidogo na zile clots. Basi unapata ile inaitwa DVT ambayo kuna clot inakata katika miguu. Hiyo clot ikitokana kwa ghafla inaziba mishipa kubwa, unapata kwamba mtu anaaga dunia. Vile vile katika hospitali zetu unapata kwamba mtu alipata ajali akavunjika mguu, ako sawa, tumeshukuru Mungu, tumeomba tukasema asante, asante sana, lakini ile siku ya kutolewa kwenda nyumbani unapata ameenda kuoga kidogo, ameangukia katika bathroom akapoteza maisha yake. Huwa mara nyingi ni hiyo clot, kwa maana ni kitu ambayo inafanyika ghafla bila shida yote. Alafu sasa tuingie katika vitu za pressure. Na pressure ni ugonjwa ambao inaitwa silent killer. Hivi majuzi nimepata anti wangu nyumbani ananisikia labda wakati huu. Pressure yake imefika 200 na kitu. Na unajua ako tu sawa. Sisi wa Kenya tuna ile tunaita ujuaji kidogo ambao tunasema kwamba najua wakati pressure yangu iko juu nitameza dawa, wakati haiko juu niko tu sawa. Pressure is called a silent killer for a good reason. Kuna wakati Kila wakati ambapo pressure yako imepanda, ile moyo yako iko gym, inaenda gym, inainua chuma, inaongezeka kunenepa na blood vessels zako vile vile. Na kuna wakati ambapo ikifika, tuseme kwa mfano pressure ikifika zaidi ya ile ya juu imepita zaidi ya 180 ama zaidi ya 200, wakati wowote mishipa ya damu inaweza pasuka. Na zinapasukulia wapi? Ubongo, kwenye ubongo. Inaitwa stroke. Uko tu kazi yako, ulikuwa umemaliza biashara, hali yako inajulikana kwamba iko sawa, lakini kwa ghafla tu umeanguka, umepoteza fahamu. Mara nyingi ni stroke. Na hii ni sababu one of the most common causes of sudden death. Mtu ambaye hakuwa amegonjeka, kwa maana blood pressure mara nyingi haina ishara. Wakati ambapo unapata ishara ni imeendelea sana, alienda akalala vizuri, asubuhi anapatikana ameanguka katika bafu ama ameanguka katika kitanda na haijulikani kilicho. Utapata kwamba ukifanya postmortem kuna mahali ambapo alipata stroke na ni kwa sababu ya pressure ambayo haijadhibitiwa. Basi nikirejelea swali ambalo liliulizwa ambazo ilituweka katika mjadala huu, kuna matibabu. Kwanza kabisa, kila mtu anapaswa kujua pressure yake iko vipi. Kila mwaka ama baada ya miaka miwili, fika hospitali, pimwa pressure. Pressure ni kama shilingi 50. Na kama uwezi hata fika katika hospitali ya umma ambapo kupimwa pressure itakuwa bure, upime ujulikane. Kila uchao kuna wale wanafanya medical camp katika zile supermarket, malls, wameweka vitu vya pressure. Pimwa pressure, jua pressure yako. Ukiambiwa kwamba pressure iko juu, usijifanye mjanja. Tafadhali shika na daktari hivi. Kwa maana shida sio kwamba uko na pressure, shida ni kwamba pressure yako imepanda kiwango ambayo haiwezi itakuadhiri. Na kuna dawa, kuna changes unaweza kufanya katika maisha yako ambayo itafanya pressure iteremke. Najua nimejibu kwa urefu, lakini natumai kwamba nilichosema kina maana kwa mtu mmoja ama mwingine.
Na ni vizuri sana umetueleza kwamba kuna tiba. Nilikuwa najaribu kusoma zile jumbe ambazo zinaingia. Na kinga ni gani? Mtu anaweza kujikinga vipi na baadhi ya haya mambo ambayo ama ni vitu vya kawaida, ni mwili unafanya vile kazi, hauwezi kujikinga. Kuna kinga? Kabla nisome yale maswali ambayo tumeelekezewa.
Kuna kinga. Kwanza kabisa kwa vitu kama infections kama vile homa mapafu kuna vaccines. Kama flu, influenza kuna vaccine kila mwaka unaweza pata infections, unaweza pata hiyo vaccine. COVID unajua kwamba kuna vaccine pia, na pia katika zile bacterial infections zingine kuna vaccines. Lakini tukiwacha maneno ya infection kando, turejelee haya kama heart conditions. Basi hapa ndio kuna a lot of benefit kuweza kubadilisha jinsi ambavyo tunaeneza maisha yetu. Lifestyle changes. Vitu kama kufanya mazoezi, exercise. Exercise aina gani? 3 times a week, kitu ambacho kinafanya utokwe na jasho, kama vile kukimbia, ama chochote ambacho unafanya ambacho kitafanya uheme kwa 30 minutes, 3 times a week, huenda ikakusaidia. Kupunguza uzani, uzito, kama unaweza, haswa uzito ambao ile inaitwa central obesity katika tumbo. Kutovuta sigara. Sigara haina manufaa yoyote katika maisha. Kupunguza kiwango ya pombe ambayo unakunywa. Najua ukizungumzia pombe Kenya hii hata unaweza rushiwa mawe, lakini ukiweza punguza kiwango ya pombe ambayo unakunywa, basi inakusaidia. Lishe, unakula chakula aina gani? Chakula ambayo iko na mafuta nyingi, ambayo imewekwa deep fry, ama ni kitu ambayo ukila ni kitu ambayo iko na nutrition kwako. So vitu kama hivi, kiwango cha chakula, aina ya chakula na jinsi ambavyo unajichunga, hivi vinaweza kupunguza magonjwa haya. Kumbuka kwamba pia hizi complications huwa ni complication ya magonjwa kama diabetes, ugonjwa wa sukari ama ugonjwa wa pressure. Na hizi pia kuna zile steps ambazo tunaweza tukaziweka tukapunguza ile risk ya kupata magonjwa haya. Hiyo ni prevention. Na nataka kuzingatia early diagnosis. Ugonjwa wote ambao uko nao ukigundua mapema unaweza ukaidhibiti kwa njia rahisi zaidi. Kwa hivyo tafadhali, popote ulipo, kama unanitazama leo, hakikisha kwamba baada ya mwaka moja ama miaka miwili fika katika hospitali uweze ukapimwa. Kwa maana hata ukiwa na pressure, sio hoja kuwa na pressure.
Naam.
Hoja ni kutojua na pressure iende kwa kiwango ambacho itakuadhiri vibaya.
Naam. Na kwa zile dakika zimesalia tujaribu kujibu maswali kwa haraka. Mmoja anasema, hujambo daktari, naitwa John kutoka Mlolongo. Upande wa kulia wa kifua changu napoteza pumzi sana sana kuanzia 9 p.m. hadi mwendo wa saa 8 usiku, then nakuwa sawa. Nimeenda hospitalini, nimefanyiwa x-ray, lakini hakuna kitu ambacho kinaonekana. Ni nini ambacho huenda kimesababisha mimi kuwa hadi imesababisha mimi kuwa na pressure?
John, kwanza kabisa sidhani kwamba pressure imesababishwa na ugonjwa huo. Na vile umeenda hospitali, najua mara nyingi watu wanafika hospitali wanatafuta suluhu lakini wanakosa. Ningekuhimiza tafadhali fika katika hospitali zetu ambazo zinajulikana, hospitali kubwa, uweze ukapimwa na daktari ambao kwa hakika ni daktari. Kwa maana kuna wakati ambapo kuna upungufu na huo, watu wengi hawana access to doctors. So uweze upimwe vizuri katika hospitali kubwa, najua itakugharimu pesa kiwango fulani, lakini ukiwa unapoteza pumzi upande mmoja wa kifua, ningekuhimiza utoke katika hospitali zetu ndogo ndogo uje katika hospitali zetu kubwa, uonekane mara moja mbili, wajue chanzo ni nini, alafu uweze ukadhibiti.
Naam.
Ukiwa na pressure, hiyo ni jambo tofauti ambayo lazima iangaliwe kwa njia tofauti, na pressure yako ifike kiwango ambayo inafaa, ambayo ile ya juu haifai kupita 140 na ikiwa bora zaidi isipite 130. Naam.
Mmoja anasema hujambo studio Zubeda na mgeni, hatujambo. Niko na mtoto anakohoa sana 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 nyakati za usiku.
Bila shaka ni jambo la inaonekana kwa watoto wengi sana, na huenda ni reaction kama allergy to something, ama kama sio allergy basi utapata kwamba kuna ile tunaita airway narrowing, na ni vizuri kwamba kila mtoto ambaye anakohoa zaidi wakati wa usiku kuna daktari, huenda atahitaji matibabu kidogo tu, ama kubadilisha ile environment. Utatoa labda carpet, utoe labda zile vitu ambavyo analalia, upate kwamba kuna aina ya pollen ama dust ambayo inafanya huyu mtoto anakohoa zaidi. Lakini kila mtoto ni tofauti. Wakati ambapo unapata jambo kama hilo, fika kwa ile pediatrician karibu na wewe, mjadiliane, na natumai baada ya wiki kama 2-3 hivi utaona kwamba ishara hizo zinapungua.
Na mwingine pia ameuliza kikohozi ya usiku na kutetema sana, joto jingi inaweza kuwa nini?
Wakati wote ambapo una joto mwilini inamaanisha kwamba uko na infection, na kama inakujwa haswa wakati wa usiku na unasikia unakohoa zaidi, sio ishara nzuri. Mara nyingi utapata kwamba kwa mfano kifua kikuu kama TB, utapata kwamba unapata jasho usiku, unakohoa na ni kohozi ambayo inaendelea zaidi ya wiki 2. Kwa hivyo wakati wote una joto mwilini na inaambatana na kikohozi na unaona ni kohozi sio kawaida, my advice is the same, just see a certified doctor near you. Wakati mwingine Zubeda, tuna zile kliniki zetu ndogo ndogo kila mahali katika estate ambazo tumeziamini sana, lakini wakati ambapo unaenda mara moja mbili haupati nafuu, tafadhali fika mara moja tu katika hizo hospitali kubwa. Utapata kwamba hata sio expensive vile, uonekane mara moja upate diagnosis yako, basi urejelee kwa daktari wako wa kawaida kukuendeleza matibabu.
Na mwingine anasema ni Martin Karugu nikiwa Nairobi West. Je, dalili za shinikizo la damu, ugonjwa wa moyo na homa ya mapafu zina uhusiano wowote?
Shinikizo la damu ni pressure. Pressure haina dalili until it's too late. So tukubaliane hivyo. Pressure ni kujua tu iko vipi. Homa na homa mapafu ndio zinaweza shikana nilivyosema hapo awali, kwa maana ni system moja. Lakini wakati ambapo unaanza kuhisi uchungu katika kifua wakati unapumua, unasikia kwamba hewa inakatika, hiyo sio homa tena, hiyo ni something more serious ambao unapaswa kuona daktari. Ukihisi kwamba mwili wako una joto kila mahali, umechoka kabisa, hatuwezi ukatembea, unahisi ni kama kifua inafungana, hiyo basi sio tena ugonjwa wa homa ndogo, ni homa ambayo unapaswa kuona daktari.
Kwa haraka haraka mwingine anasema Zubeda, hujambo? Hatujambo. Nina swali kwa daktari, nasikia joto mwilini mara tena inapotea, shida ni nini? Ni Dan kutoka Nakuru.
Dan, shida ya joto, joto is the most common symptom for anything. Ukiwa na fever, hiyo inaweza kuwa chochote. Sio rahisi kusema kwa show kama hii kuambia joto ni hii ndio sababu. Nitakuwa nafanya ile, nitakuwa kama quack. Kwa hivyo ukiwa una tashwishi kuhusu joto, basi nitakuhimiza tu ufike katika hospitali uweze ukapimwa. Ile kipimo ndogo kabisa ni full hemogram. Upime, daktari atakueleza kwamba hii naona hivi ama hivi. Usisalie nyumbani kama wakati uko na joto na inakupatia wasiwasi.
Kwa ufupi sana, mmoja anasema saidi ya mapafu inawasha sana juu ya bega, ni dalili za nimeenda hosi hakuna ugonjwa. Mwingine anasema niko na shida ya kupatwa na flashes za kichwa at least once kila mwezi, huwa kwa sekunde 3, zina maana gani? Kwa ufupi sana.
Flashes, sijaelewa.
Anasema niko na shida kupatwa na flashes za kichwa.
Flashes, hiyo ndio sijaelewa hiyo flash.
Hujaelewa hiyo, labda kwa kipindi kingine atatujibu. Na huyu anasema kwamba maumivu, uchungu kufika begani.
Naam. Uchungu ambao unafika begani ni kitu ya haswa kama ni mtu ambaye umri wake umeendelea kidogo ama una ugonjwa kama pressure ama sukari. Mara nyingi unaweza pata kwamba magonjwa ya roho, unasikia uchungu inapaswa kuwa hapa, lakini natembea kidogo inafika begani. So inalingana na symptoms zake na ni mtu ambaye anapaswa kuwa investigated kikamilifu. Sijui kama ni mtu ambaye umri wake umeendelea kidogo, ako na symptoms zingine gani, ni vizuri kuketi chini na daktari ambaye amehitimu, mjadiliane kwa kina na kwa makini, tujue kama kuna jambo la kutatanisha ama ni kitu ambayo ina wasiwasi
Naam. Naam, na kwa sababu naona maswali yenu ni mengi, naahidi kwamba nitamwalika daktari tena studioni wiki ijayo tuweze kujadili maswali zaidi kuhusu afya. Afya tunasema ni kitu muhimu sana katika jamii.
sana.
Kwa hivyo daktari, utapatikana wiki ijayo.
Bila shaka Zubeda, ukinialika nitakuja.
Haya, nitamwalika tena daktari aje studioni atuelimishe zaidi, na endapo na maswali mengine yanayohusiana na afya tutakuwa tukiyajadili.
Naam.
Nitakuwa nikirejea muda usiokuwa mrefu na taarifa za KTN leo Jumatano, na kusihi usiende mbali. Mgeni wetu studioni amekuwa ni Daktari Victor Ng'ang'i ambaye ni mtaalamu wa afya. Asante sana kwa muda wako, na kusihi usiende mbali.
Asante Zubeda.